Nimekwambia ondoka. Ina maana unisikii? Nimesema ondoka. Ondoka.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Ha? Mke wangu, nimefikaje? Eh?
Mume wangu.
Eh?
Kwani una shida gani? Umeota ndoto ya kutisha au?
Mke wangu, hichi kitu ambacho nilichokiota si cha ni kweli kabisa mke wangu, sijaota.
Mume wangu. Kwani umeota ndoto gani ambayo inakufanya uhangaike hivyo?
Mke wangu, mimi nakumbuka nimetoka kabisa hapa nyumbani, nimeenda kwa baba mwenye nyumba. Mimi sijaota mke wangu.
Mume wangu. Wewe baba mwenye nyumba umeenda saa ngapi?
Mke wangu,
Muda wote umelala hapa nyumbani. Mimi natoka hapa naenda dukani, wewe umelala.
Hamna mke wangu, mimi nina akili timamu. Nilienda kwa baba mwenye nyumba mke wangu. Mimi sijaota, kilichotokea ni kitu cha kweli kabisa.
Hivi mume wangu, kipindi unalala hapa uliomba dua kweli?
Ndio.
Utakuwa hujaomba dua. Kwa shetani kakutembelea umesema umeenda kwa baba mwenye nyumba.
Mke wangu, mimi sijawahi kuongopea. Kumbuka mume wako, sijawahi kuongopea hata siku moja mke wangu.
Mume wangu, mimi nahisi hauko sawa. Naomba tuende ndani pumzike, na muda wa swala pia umefika.
Sawa mke wangu, ila mke wangu mimi sijaota.
Utasemaje hujaota wakati mimi muda wote nimekuacha hapa umelala? Umelala, mimi niko napika, nimemaliza kupika, nimetoka hapa nimeenda dukani na nimekuta umelala, nimekuamsha, sio muda wa swala umefika. Ondoke.
Ah, sawa mke wangu.
Moto. Vipi?
Kama kawaida mwanangu.
Bwana, mauzauza hii nyumba yashawahi kukutokea?
Hapana.
Nimekuja jana tu au sio?
Niko jana nimeingia mwanangu. Sio unajua tena utafutaji tena mishemishe za huku na kule, na nimeamua kurudi leo mwanangu tukimbize.
Nyumba inatisha hiyo.
Sasa inatisha kivipi? Basi kweli.
Wewe kwani mkeo hajawahi kukupa stori juu ya mauzauza hii nyumba mzee Mkuki?
Aliniambia ila sasa hizi.
Sasa hizi.
Sasa hivi ndio baba mwenye nyumba huyo. Mzee Mkuki.
Moto. Yule ndo Mkuki wenyewe.
Moto bani. Huyu ndio baba mwenye nyumba yetu. Ni lakini nyumba hii mwanangu uza mimi mwenyewe nishawahi kulazwa nje. Nishawahi kulazwa nje. Mimi hapa.
Umelazwa nje?
Mwanangu, niliamka asubuhi nikajikuta nje wakati tumelala usiku ndani vizuri tu.
Moto. Yaani nyumba tunayoishi inatisha. Muulize mkeo, kwani wewe hajawahi kukupa mkasa juu hii nyumba?
Mke wangu mimi ameshanipa mkasa huu. Lakini nilikuwa nachukulia kutokana na dini zake, mara makanisani kuomba kwa sana, nikachukulia bali ni ndoto tu iliyotokea. Maana mnakuwa ni mpaka nachanganyikiwa sasa. Kwa hiyo ina maana nyumba hii ina mauzauza makubwa sana.
Ah, hii nyumba mwanangu mimi sielewi. Yaani mimi naishi tu kiutata utata, lakini nyumba inatisha.
Nasoma uzauza tu. Yaani wewe utakiona, wewe si ndio umetia timu. Utaona mwanangu.
Tanzania. We! Vipi mwanangu?
Nimefikaje hapa? Bora niende zangu kwa mama. Hii nyumba sirudi tena.
Nini wewe? Nini tatizo?
Wapendwa wenzangu, sijui hali inayoendelea humu ndani mnaiona. Maana mimi kwa kweli katika hii nyumba kuna mambo nayaona ya ajabu sana.
Hivi unamuelewa huyo? Mbona sikuelewi?
Yaani mimi mwenyewe hata simuelewi mume wangu.
Yaani kuna mauzauza, yaani kiufupi hii nyumba ina mauzauza. Naweza sema ni ndoto, lakini sio ndoto, maana ni vitu muda mwingine vina uhalisia kabisa vinatokea. Kuna mtoto wakati mwingine anamtokea mara ananiambia ana njaa. Yaani anatokea kama mzuka sio mzuka, mzimu sio mzimu. Kwa hiyo mimi kwa kweli sielewi mambo yanayoendelea katika hii nyumba. Sijui nyewe wenzangu mnaona au hili jambo mnaliona nyinyi peke yenu.
Yaani katika siku ambayo umeongea pointless ni leo. Mambo ya mauzauza maneno. Hivi unamuelewa huyo?
Yaani huyu nishamjua shida yake. Anataka sisi hapa tuondoke, anaona hivi tunaishi humu, kwanza nyumba tunalipia kodi ndogo 5,000, mume wangu ujue hela kula tu kwa siku. Na kufamasia unajua hata haitoshi. Wewe mwenyewe unajua hapo unaniachia 10,000, elfu ngapi? Unaona, lakini madeni unayakutaga kwa maji. Umeona? Kwa hiyo anataka sisi hapa tutoke, tumwachie nafasi, aite familia yake huko waje wakae hapa. Ehe, na hii nyumba si unaona mandhari yake kipenzi changu, ndani kuzuri, yani wapangaji tunaishi mtu kama upo kwako.
Unaona?
Ehe. Kwa hiyo anataka sisi tuondoke, waje ndugu zake waje nafasi kwa raha zao.
Yaani anachomaanisha huyu anatutisha tupige mkwala ili tuhame hapa, alete ndugu zake walibadilishe ili jumba kuwa kanisa. Hiyo haiwezekani mchungaji, kama una point.
Wapendwa, mimi hata sikumaanisha hivyo, wala sina nia ya kusema nilete ndugu zangu hapa, ila nimeona niwashirikishe mambo ambayo yanatokea ili nijue kwamba ni mimi peke yangu nayaona au na nyinyi wenzangu labda mnayaona. Kwa hiyo labda tu na nimuombe Mungu awape na macho ya kiroho.
Eti macho ya rohoni. Kwa hiyo wewe hapo ulipo na macho ya rohoni. Haki ya Mungu.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, naomba Mungu wape wanao macho ya rohoni wapate kuona kile ambacho Mungu kinaendelea katika nyumba hii. Inawezekana wamepewa upofu katika macho yao ya roho.
Ameanza kuleta usiku.
Mungu, ninaomba ukapate kuangazia nuru ya mkono zao ya Mungu mtakatifu. Naomba ukapate kuwaonyesha kwamba wewe unaweza. Ukapate kuwaonyesha mambo mazito ambayo kwa macho ya binadamu hatuwezi kuyaona. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Mungu ukamwonyeshe kila mmoja, kampe macho ili akapate kuona kile ambacho kinaendelea katika nyumba hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Mungu mtakatifu, siombi mengi kama nakufundisha, ila ninaomba machache nikiamini ya kwamba utatenda sawa sana nilivyoomba. Amen.
Oya mchezeni.
Ndiyo kaka.
Da, mwanangu yule demu niliyempata mimi ananichanganya kweli kweli. Yaani usiku mzima anachati na wanaume. Ni mwanamke wa aina gani huyu?
Sasa wanawake na visimu Sasa hivi vilivyokuja vya scratch ndio vyao. Sasa kuchati, si anachati tu na ndugu zake.
Simu kitu gani bwana? Wewe angalia. Juzi tu nimetoa 50,000. Wiki iliyopita nimetoa 30,000. Hizo zote zinaenda kwa mama yake. Hivi mimi nitaishi maisha gani? Kweli mwanamke ndio hivyo. Hata kusema kweli mwanangu, mimi haya mademu wananishinda.
Wewe kuna mpaka unamwachia hivyo, unamwachia hela hizo 50,000, 30,000. Huyo sio kakushinda, huyo umemudu, unamuweza.
Kumpa ni sawa na mzazi ni mzazi. Hata mimi mama yangu ni mwanangu. Lakini sasa mimi kinachoniuma sana mwanangu, pesa natoa nyingi lakini mtu mwenyewe hayumo, hana hata nia na mimi. Wewe usiku mzima na chat na wanaume. Halo halo na wanaume. Sijui nini, mara nitumie vocha, mara nitumie nini. Sema kweli mwanangu, mimi ndio mwananipagawisha.
Usipagawe bwana, hela kama unatoa wenyewe na simu ana. Oa eh. Abe. Oa. Oa. Oa mkata. Mambo gani mkata unakula mzimu huo unaupia mzimu kuna seti habari za kutishana bwana mkata bwana, mizimu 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 tokee wapi bwana, kama una usingizi.
Mzee Mkuki, Mzee Mkuki, Mzee Mkuki, Mzee Mkuki.
Leila. Leila. Habari.
Jamani, hapa si sebuleni hapa. Kwani nimefikaje?
Moto. Nakuona ndugu yangu.
Nipo ndugu yangu. Nipo katika jiji.
Mimi mwenzako hapa niko nalipa madeni hadi najiuliza hivi vingine vitu napeleka wapi?
Unalipa nini na nani huyo uliokopa?
Si mke wangu. Yaani wewe acha tu.
Michael, dawa deni ni kulipa ndugu yangu.
Sio kukimbia.
Zote alikimbiaje deni? Dawa deni kulipa. Sasa ningeje 200.
Ya 200. Ilo ganda.
Sasa Michael. Nataka nikuulize kitu kimoja ambacho kinaniumiza kichwa katika maisha yangu. Tangu nimerudi, mke wangu aliniambia swala la nyumbani pale napokaa.
Ndio.
Kwamba kuna mauzauza, umrija acha. Aliniambia mambo kuna mauzauza na mambo ya maajabu ajabu kibao yanatokea. Lakini mimi sikutaka kumwamini. Sikutaka kumwamini kutokana na yeye mwenyewe namuona ile mtu hapa hapa hapa. Umeona? Sasa asubuhi kulivyokucha nikakutana na wanangu wawili, Kinyonga na mwenzake Mkata.
Ndio.
Bana, na wao wananibisia mambo ya maajabu vile vile kama alivyoongea mke wangu. Kama huyo Mkata ananiambia bana, mimi nimelala ndani lakini cha ajabu milango imefungwa na nimejikuta nimelala nje.